Naona kuna baadhi ya watu wanahangaika kujaribu kupotosha nilichokisema jana. Jana nimesema hivi, mabehewa 14 yaliyokuja ni mapya kabisa. Mabehewa haya ni kati ya mabehewa 59 ambayo serikali imeyanunua na yanatengenezwa kutoka Korea Kusini. Mabehewa ya mtumba yanatengenezwa ama yanakarabatiwa Ujerumani. Mabehewa ya mtumba bado hayajafika, yataanza kufika kati ya Januari na Februari mwakani, mwaka 2023. Na mabehewa haya yapo 30 pamoja na vichwa vyake viwili. Mabehewa haya ni ya ghorofa. Sasa naomba ndugu zangu, watu wasipotoshe. Alichokisema Mheshimiwa Rais ni kuhusiana na mabehewa yaliyotumika ambayo serikali imeyanunua kutoka Ujerumani, na mabehewa haya yanakarabatiwa bado. Kazi ikikamilika Januari ama Februari 2023, yani mwakani, yataingia nchini na Watanzania mtayaona, hakuna cha kuficha. Na Mheshimiwa Rais alisema kuna mabehewa tutakayonunua yaliyotumika, haya ndiyo tutaanza nayo, lakini kuna mabehewa mapya ambayo tumeyanunua, yako hayo 59, kuna vichwa 17, hivyo vinatoka Korea Kusini, lakini kuna mabehewa ya mizigo 1430 kutoka China na yenyewe bado yanatengenezwa, hayajafika. Narudia kuwaomba Watanzania tupuuze taarifa za upotoshaji zinazofanywa na baadhi ya watu, tena wengine kwa makusudi. Sikilizeni serikali inasema nini. Serikali ndiyo iliyoagiza haya mabehewa na ndiyo itakayowapa taarifa sahihi. Na watu wengine ni wasihi, haikupi sifa sana kuwapotosha wananchi na kuwajaza wananchi hasira, kwa sababu mabehewa sio sindano kwamba yatafichwa. Kama behewa limetumika litakuja na mtaoneshwa yaliyotumika, na mapya yamekuja, yapo, yako Dar es Salaam. Anayebisha aende akayaone, yapo. Kwa nini ukimbilie kwenye mitandao kwenda kupotosha watu na kuandika taarifa za uchochezi wakati mabehewa yapo? Si unakwenda mwenyewe, unakwenda kuyaona. Shida ni nini? Kuhusu bei, bado narudia kusema bei ambazo serikali imenunua mabehewa na vichwa hivi vya treni ni bei ambazo ziko kwenye soko na ni baada ya kupitia mchakato wa manunuzi ambapo wazabuni wanashindana kuomba zabuni ya kuuza hivyo vichwa vya treni pamoja na mabehewa yake. Sasa kama mtu ana mashaka, unakwenda kwenye masoko ya dunia, utauliza bei za vichwa vya treni ni kiasi gani, bei ya mabehewa ni kiasi gani. Njoo serikalini, tutakupa specification, yani sifa za hayo mabehewa, katafute bei zake zikoje, badala ya kwenda kuwatisha tu Watanzania. Jamani, hivi vitu mbona viko wazi? Narudia, hakuna cha kuficha. Serikali hii inafanya mambo yake kwa uwazi, na hizi ni fedha za wananchi, hakuna sababu ya kuficha. Na ndio maana hata hizi takwimu zinapatikana, zinatolewa, hazifichwi popote.